Kutoka hapa jijini Dar es Salaam tuelekee huko Zanzibar ambako waziri wa kazi, uwezeshaji wazee, vijana, wanawake na watoto wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Modlin Castico, amesema serikali itamchukulia hatua kali za kisheria kijana mmoja ambaye anatuhumiwa kumchoma moto mpenzi wake.
Akizungumza katika hospitali ya Makunduchi mkoa wa Kusini Unguja alipofika kumjulia hali msichana huyo aliyetambulika kwa jina la Samira Abbas Amir anayedaiwa kumwagiwa mafuta na kuchoma moto na mtu anayedaiwa kuwa mpenzi wake. Taarifa ya Swaumu Mavura inaelezea zaidi.
Ya Makunduchi iliyopo mkoa wa Kusini Unguja, ambapo waziri wa kazi, uwezeshaji wazee, vijana, wanawake na watoto Modlin Castico pamoja na waandishi wa habari wamefika kumjulia hali msichana Samira Abasi anayedaiwa kuchoma moto na mpenzi wake. Mwajuma Rajab ni mama wa binti huyo, anaeleza namna alivyopata taarifa ya mwanaye, huku msichana Samira akielezea kisa na mkasa wa tukio hilo.
Mwanao huku amepata ajali ya moto, umkute usimkute. Basi mimi nikatoka huko mbio mbio mpaka huku siku ya Alhamisi hiyo, kuja nikafikia hapa hospitali, ndio nikaona hali ya mwanangu kama hiyo. Namuuliza tatizo nini?
Akachukua, kuna ndani kwangu mimi kuna jiko la mchina lilikuwa limejaa mafuta taa, akachukua akanimwagia, mengine akaangukia kwenye zile nguo. Akanambia leo nakuonyesha ushenzi wangu, nataka kuonyesha ile uchizi wangu ulipo. Ndo akachukua kibiti cha gesi akaniwasha.
Kwa upande wake, daktari msaidizi wa hospitali hiyo Asha Salum amesema hali ya mgonjwa kwa sasa inaendelea vizuri ukilinganisha na siku aliyofikishwa hospitalini hapo.
Tumempokea mgonjwa huyu akiwa na majeraha ya kuungua. Kwa kweli alikuwa na hali mbaya, lakini tunashukuru Mungu tumemsaidia na sasa hivi anaendelea vizuri.
Ndipo Waziri Castico pamoja na mambo mengine akatoa wito kwa wadau mbalimbali wa kutetea haki za watoto na wanawake kushirikiana ili mhusika akamatwe na kufikishwa mahakamani.
Tushikamane Zanzibar na Tanzania bara, Jamhuri ya Muungano yote ihusike. Matukio yamezidi, tumechoshwa. Limetoka swala la mambo ya kuchuna ngozi, limetoka mambo ya watoto wa maalbino, limekuja la ubakaji, sasa linaingia kwenye moto. Na moto tunao saa zote. Moto uende kununua dukani, sasa alikuwa nao mkononi. Tusiposhirikiana leo liko kwa Samira, kesho liko kwako, kesho liko kwa mtu mwingine.
Kwa mujibu wa jeshi la polisi Zanzibar, tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia tarehe 15 mwezi huu na mtuhumiwa tayari amekamatwa mapema hii leo.
Wakati dereva tumemsimamisha kwa kumwekea gari mbele, yeye alimnyang'anya usukani dereva, akaiendesha gari yeye. Askari wetu kwa uwerevu na uweledi mkubwa walipiga risasi za matairi na wakaweza kudisarm, wakaweza kusimama, lakini bado gari ilikuwa inaendesha. Basi kukawa na kufukuzana kidogo, tumemkamata.
Swaumu Mavura, TBC, Zanzibar.
Jeshi.